Jembe. Hakuna mwanaume kama mimi. Jembe mimi ndo nimerudi. Ndogo wangu, ugali huko nataka ugali hapa. Nataka we jembe na kukubali, nataka ugali. Nimetoka kunywa tungi yangu nimemaliza. Au nikagongee veve. Nikagongee banana au nikagongee veve. Mdogo wangu, mimi nataka ugali.
Kaka Baraka, hivi wewe unaona ndo sifa nzuri kunywa pombe hizo asubuhi hii? Hivi huo muda uliotumia kwenda kunywa pombe, hivi huo muda ungeutumia kwenda kulima, usingelima panapoeleweka kaka?
Nataka nini nakula?
Hivi kwa nini unafanya hivyo blaza?
Nipo mwenyewe katika nyumba.
Kwa nini unafanya hivyo kakaangu? Kwa nini unafanya hivyo blaza?
Nataka ugali, jembe nimerudi. Jembe niko jembe, jembe.
Kaka,
Jembe.
labda baba yetu na mama yetu wangekuwepo.
Chipena jembe. Ndio niko hapo. Jembe kote, jembe mimi number 1.
Kwa nini unanifanyia hivyo kaka Baraka?
Hakuna jembe zaidi ya mimi. Mimi ndio jembe.
Kaka, kwa nini unanifanyia hivyo kaka?
Sasa ugali huko wapi? Nimepita. Hivi. Mimi nataka ugali. Najijua maisha yangu ndiyo jembe. Nataka ugali, siuzi pombe wala kitanda siweki shimamba. Situmi mtaji, nina kipaji cha kuweka nikisha chupa kama imekwisha
Baba, baba na mamangu, kama mnaniona huko mliko.
Kuna msitu hapa nje au nani? Unalialia tu ujinga, kwa nini usifate? Mleva tuna shida, si maisha kila siku tu. Unalialia masaa yote kulialia. Umeona si walevi. Tuangalie si wakaka zako, tunakunywa tuna raha. Piga tu ugali msi tuendelee kula, mjinga mkweli. Huku sisi wakaka zako majembe, pombe. Pombe tunavyokuwa pombe sisi. Mlevi hajawahi kosa kunywa pombe, hajawahi ila njaa. Huu unalialia, unalialia, unalia. Mama unang'ania mjini. Wewe Damas, ugali huo, hebu kula ugali hapa. Sahani zimekaa kaa teke ndani. Yaani hamna hata nani vya kupika nini.
Mimi ni rafiki yangu Damason, kuna kitu ambacho tumewaza. Tumewaza kwamba tuende mjini kutafuta maisha kama vijana wenzetu ambavyo wanaenda mjini kutafuta maisha. Tumepiga hesabu mpaka lini tutakaa kijijini kulima tu? Inatakiwa tuende mjini. Sasa bibi, mimi nimeona wale wadogo wa Damason, ningeomba kwa niaba yangu waje wakae hapa. Hii si tukitoka mjini tayari kutafuta maisha, atakuja kuwachukua wadogo zake, maana babu yake yeye amekuwa ni mlevi sana. Unajua kabisa babu yake Damason ambavyo ni mlevi. Kwa hiyo hawezi akawalea wale watoto. Ningeomba kwa muda waje wakae hapa nyumbani, ila si tukirudi atakuja kuwachukua bibi.
Ni ujinga. Kule wanaochoma wanakuchoma. Sasa tena watoto au walete huku. Walete huku tuwe tunalima, sio maisha ya mjini wanachinja. Mwe mnamuomba tu Mungu, we mlete kutu. Mtuwe tunalima, tunakula, sisi ni wa zamani, bibi zenu. Ona ndivyo nimekaa vizuri. Maisha ya mjini wanachinja. Mjini kuna nini? Hakuna kitu. Mulime tu. Sasa mjini kule umeniletea chinini?
Yaani bibi, kuna kitu ambacho mimi nimefikiria kwamba nikiendelea kukaa hapa kijijini, maisha ya hapa kijijini kama mnavyojua ni magumu sana.
Dasila.
Hamna sehemu ambayo tunaweza tukaenda kutafuta hela zaidi tu ya kwenda shambani kulima. Sasa mimi nikopo na kuomba niende mjini, huenda riziki yangu ipo mjini, niende kutafuta.
Nomba babonye lola nomba mukwangaika kumujini mkuti tuende mjini, wamesha bomoa manyumba, ni kuhangaika kutupu. Mtakaa wapi? Mtapanga?
Bibi, mimi niko na kuomba tu uniruhusu kama bibi yangu, maana wewe ndio kama mlezi wangu, umenilea toka mimi wakati mdogo. Kwa hiyo siwezi nikabishana na wewe, naomba tu uniruhusu mimi niende mjini niende kutafuta.
Sasa kawalete sasa.
Ah, nikawaleta.
Kawalete, tutakaa hivyo hivyo na umasikini.
Ah, nashukuru sana bibi.
Letini
Bibi. Damason. Dama.
Ah. Yaani bwana unajua mambo mengine yani mpaka raha kabisa yani.
Eh.
Da. Ya unajua yani hapa? Ah. Ndugu yangu yani mguu unavyoniona huu. Ndio nataka nifike papa. Sasa Mungu ndio kama ameniona kabisa hapa. Akaona mimi nisikufuate wewe ndio unifuate. Vipi lakini?
Kweli ndugu yangu. Sasa unajua nini?
Eh bwana da.
Kuhusu wale wadogo zao kwamba wataenda kwa shangazi, hiyo hapo imeshindikana.
Eh. Eh?
Nimemfuata shangazi, shangazi amekataa, amesema kwamba hawezi akalea watoto ambao sio wake, afu nini? Mbona kama mmekata tamaa?
Sasa ndugu yangu, sasa watoto si
Ila sikiliza, kuna kitu ambacho nataka nikufurahishe. Nimemfuata bibi yangu, sawa? Bibi yangu nimemwelekeza kwamba mimi nataka niende mjini, ila nimemwelekeza 1 2 3 na amekubali. Kwa hao watu bibi amekubali.
bibi amekubali. Si bibi nani yule? Sanora sasa unamuita nani? Sangola.
Sangola. Bibi amekubali. Sasa bibi amekubali. Hao wadogo zako hao inatakiwa waende kwa bibi.
Da. Bwana ungejua ni furaha ambayo nimekuwa nayo. Ni furaha moja kubwa sana.
Au si?
Huenda ndo nyota yangu inaenda kung'aa rafiki yangu. Ah! Kwanza nakushukuru sana kwa juhudi zako jamaa yangu. Da. Najua pasi kushukuru sana bwana. Nakushukuru.
Ah, shida.
Maana najua ni juhudi zako na Mungu wangu.
Wao unajua mimi na wewe ni kama ndugu. Na naomba tukienda mjini tuwe kama tulivyo huko.
Ndugu kabisa wa damu. Yaani hicho kitu ndio nachokifikiria. Uwepo kama Mungu akitusaidia, nataka tuwe kitu kimoja. Tusije tukatengana bwana.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi hapa nataka niende pamoja. Sasa leo ndio tuondoke.
Leo
Leo hii ndio tuondoke. Mimi ninavyoondoka hivi, wapange wadogo zako waambie kwamba inatakiwa waende kule kwa bibi.
eti
Mimi ngoja niende nikajiandae mara moja.
sasa basi mimi nifanye mpango nimtafute babu afu naye nimuelekeze babu aweza akasumbua.
Haya poa basi.
Kaka Baraka naye najua nitachonga naye, atanielewa.
Ah poa. Basi baadaye basi.
Poa. Ndizi kwa uchukue.
Ah, ndizi sichukui, baadaye tutakuja tuongee.
Haya poa bwana.
Poa poa.
Haya poa. Ah. Mungu. Mungu. Ni masada. Lakini ndo sasa kwa tena ndo nda. Ndio kimaisha. Ah. Babu.
Naam.
Sawa.
Mara tena.
Tujambo. Yaani nimekutafuta afu mara ya kwanza nimezunguka.